I think Mkule nilikuwa nazungumza toka Simba wamecheza na Orlando Pirates hapa Tanzania, Simba wakishinda 1-0, nilizungumza wazi kwamba sioni kama Pablo atakuwa anaendana na Simba, na ni kwa sababu hivi vilabu vyetu kumaliza nafasi ya pili au kufika robo finali kombe la shirikisho sio mafanikio, hususa kwa Simba kutokana na vitu ambavyo amekuwa amefanya kwa misimu minne iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanakuwa wanawaza ubingwa, yani kila msimu wanataka makombe. Ukimaliza nafasi ya pili kwao sio issue. Na ukitazama CV ya Pablo, nimekuwa nazungumza, ni moja kati ya makocha ambao hawana uzoefu wa kushinda vikombe. Ukitazama ameingia kwenye coaching mwaka 2007, lakini hajawahi kukaa kwenye timu zaidi ya mwaka mmoja. Amepita kwenye timu tofauti 14 toka mwaka 2007. Ina maana amekuwa anakaa miezi 9, miezi 6, mwaka mmoja.
Na ndio hiyo hiyo huenda ndio aliyoishi ndani ya Simba.
Sasa unaona kwamba CV pia ilikuwa inamhukumu. Kwa hiyo hata kilichotokea kwake kuweza kutimuliwa nadhani hajashangaa kwa sababu imekuwa inamkuta. Amepita kwenye vilabu sijui Getafe, sio competitor wa La Liga, Saburtalo Tbilisi Georgia, sio timu kubwa kama Dynamo Batumi na Dynamo Tbilisi.
Huko kote alipita kama senior coach au alikuwa kwenye benchi la ufundi?
Yeah. Senior coach.
Senior coach.
Amekwenda Asia. Akiwa msaidizi nadhani alipita Beijing, ndo alikuwa msaidizi na Real Madrid. Lakini huko Saburtalo Tbilisi, Getafe, msaidizi.
Amefundisha Real Madrid huyu.
Kwa hiyo amepita kama senior coach, yani kocha mkuu. Kwa hiyo ukitazama kwenye CV pia inakuwa inamhukumu. Lakini tunakuja ukiwauliza wana Simba leo wanataka mpira wa aina gani, wao wamekuwa wanataka mpira aina ya tic-tac, pasi nyingi, tunasema tipi tapi. Sasa ukitazama falsafa ya Pablo ambaye anaihusudu yeye ni direct football, hauoni pasi nyingi katikati ya uwanja. So hilo pia lilikuwa ni tatizo. Lakini pia ukitazama kuna baadhi ya mechi ambazo walimu tofauti wameweza kumoutshine. Tazama game na Azam ambayo Simba wamedraw. Kiukweli tunasema Mourinho aliweza kumshusha kiwango Pablo. Tazama game ya Orlando Pirates hapa Simba wanashinda goli 1. Anakwenda na viungo wakabaji wawili ambao ni wa chini, Mkude na Tadeo Lwanga, wakati unategemea ni game ambao uko nyumbani unatakiwa kufunguka kuweza kutafuta magoli. Tazama game na Polisi ambao Simba ametoka bila bila. Malale 50 atakuwa na walaumu vijana wake kwa nini hawakuweza kufunga magoli. Polisi walikuwa beta kuliko Simba. Don't forget game ya Mtibwa, Kagera Sugar na Mbeya City, game ambazo Simba zote walidondosha points. Kwa hiyo kuna mechi ambazo ulikuwa unategemea kwamba angeweza kufanya vizuri lakini hauoni. Sasa kwetu sisi inakuwa ni ngumu kuweza kukuvumilia. So nilikuwa nategemea kwamba Pablo anaweza kawa ni kocha ambaye labda ni mzuri lakini haendani na Simba kutokana na matakwa ya Simba jinsi ilivyo. Kwa hiyo sijashangaa Simba kuachana naye. Cha msingi sasa hivi wanatakiwa kwenda mezani kumtafuta kocha mpya ambaye ana uzoefu kwanza wa kushinda vikombe, and then huyo kocha anatakiwa kuja mapema ili aweze kuwaona wachezaji kwa hizi mechi 5 ambazo zimesalia, aone kikosi chake wachezaji gani ambao wataenda nao msimu ujao, pia aweze kutoa mapendekezo yake wachezaji gani ambao watakuwa wanahitaji kuingia kwenye msimu mpya, afu Simba waanze msimu ambao watakuwa wako beta kuliko huu msimu ambao wamekuwa nao.
Sports Arena.